Sababu umekiuka makubaliano. Chama chetu hakina huruma. Kwa kosa ulilofanya, hiyo ndio adhabu yake.
Kijijini kuna ardhi iliyojaa machozi, shamba la urithi, damu ya mababu waliolala gizani.
Samahani mzee Asili. Shikamoo. Naweza nikauliza kwa nini unaua mpaka wa eneo letu angali unajua kabisa kwamba hili ni shamba letu sisi?
We binti, huo utu uzima umeutoa wapi wa kuzungumza na watu wazima kwa dharau kiasi hiki?
Nimeitisha kikao hichi, nadhani mmeona kilichomtokea mwenzenu.
Ndiyo mkuu, lakini huyo Zuchu anachukulia poa sana, anatuona sisi kama maboya. Kwa nini amtetee yule kijana na atuchukulie poa? Anahitajika adhabu huyu.
Wewe usinipangie, mimi ndo mkuu na mimi ndo najua la kufanya.
Unafuata njia za wazazi wako, si ndio? Ikiwa wao walishindwa, wewe unawezaje? Kaka yako peke yake hana uwezo wa kuongea na ujasiri kama ulionayo wewe. Unamtafuta mzee Asili.
Hapana mzee wangu, unafahamu kabisa kuwa hili ni eneo letu. Alafu ukiwa unazungumza maneno hayo nashindwa kukuelewa kabisa. Au Kwa vile wanatuona sisi bado vijana wadogo.
Sasa naona umevuka mipaka. Nataka nikuonyeshe watu wazima wanatakiwa kuheshimiwa na watu wazima wanatakiwa kuwaadhibu watoto wanapokosea. Maana naona umekuwa na nitakupitisha njia aliyopita mzazi wako. Toka. Pumbavu mkubwa wewe. Unapata njia za wazazi wako, si ndio? Na ukamwambie na kaka yako. Mwambie mzee Asili amesema hivi, pale tuone kama kaburi la mama yetu mzazi ndio limewekwa pale. Hakuna kufika hapa. Mwanzo na mwisho. Wapumbavu wakubwa.
Nadhani umenielewa.
Lakini mkuu, tumpe adhabu. Inatakiwa pia adhabu kama aliyopewa yule kijana. Wewe Zuchu, sikupendi hata kidogo. Nakuchukia. Sikupendi sana. Sikupendi, sikupendi, sikupendi.
Nimewaita hapa, sikuwaita kwa ajili ya malumbano. Nimewaita kuja kuwaambia sihitaji kitokee kile kilichomtokea mwenzenu. Mnaweza mkaenda.
Nilinyamazia maumivu, nikazikwa na siri. Walidhani hadithi imeisha, macho yamefumba milele kweli. Nililia kimya gizani, hakika baki ndotoni. Wakanisahau haraka, wakacheka juu ya maiti.
Unajua shoga yangu sielewi, hata sijui wapi nianzie.
Kwa nini tena?
Ni siku kadhaa sasa hajarudi nyumbani, hajanipigia na sielewi yuko wapi. Basi angekuwepo kaenda hata kwa wifi, ningepata taarifa. Pia hajanipigia simu, hajatuma hata meseji. Sijui kakaangu kapatwa na nini shoga yangu, naogopa.
Pole shoga yangu, ila usijali. Hata hivyo kakako yule bado ni mtu mzima, na hata hivyo angepata changamoto yoyote tungepata taarifa. Na si unajua mtaa wetu huu bado ni mdogo, yaani kungetokea changamoto yoyote basi angepata taarifa.
Hapana, hapana shoga yangu, yule ni kaka yangu, lazima niumie nipate wasiwasi, maana pia ni mtu pekee niliobakiwa naye, sina mtu mwingine.
Roho haisinzizi, huzuni hubeba hasira. Usiku ukiwa kimya ndilo mwanzo wa kisasi changu. Usidhani kifo ni mwisho wa kila sauti. Kuna sauti hazifi, huamka gizani pole pole. Kiitikio, kisasi cha mfu kinarudi kimya kimya. Kisasi cha mfu, haki haifi kamwe. Kisasi cha mfu, hata kaburi linasikia. Kijijini kuna ardhi iliyojaa machozi, shamba la urithi, damu ya mababu waliolala gizani. Mzee asili, macho kama moto wa usiku.
Wewe una nini lakini kaka una nini? Na wewe vipi? Una shida gani lakini kaka? Yaani unakurupuka tu kuja kushtua watu, unajua kama kuna muda mwingine watu wanakuwa na feelings zao. Una shida gani?
Dogo. Dogo dogo dogo.
Kwani ana changamoto yoyote labda ya kiafya?
Kwa changamoto hapana, hana. Hata sio mlevi, yani hana changamoto yoyote kwa kweli. Na mara mwisho mimi aliniaga anaenda dukani.
Pole shoga yangu, ila usijali, tusubiri leo ipite. Kama bado hajarudi basi Kesho uje hapa kwa baba umpe hiyo taarifa, baba atalifanyia kazi.
Kweli shoga yangu,
Kweli baba, si unajua ni mjumbe wa katika hiki kijiji, atalifanyia tu kazi. Tusubiri tu leo ipite.
maana naogopa sana. Basi acha mimi niende nyumbani.
Sawa, karibu shoga yangu.
Nilichokutana nacho leo ni msiba. Yaani sijawahi kukiona sehemu nyingine yoyote tofauti ya kwenye movie. Si unanielewa kipande hicho mwenzangu?
Basi tulia kwanza. Niambie kwanza wa msiba wa nani? Nani kaka unanichanganya huko nilipotoka nimechanganyikiwa. Na unanichanganya kaka, unanichosha. Hem, niambie basi kwanza kaka, unanichanganya.
Sasa sielewi, yani niko live.
Unaota wapi bwana wewe uko live wewe uone mimi nakubonyeza hapa?
Kwa mimi niko live au vipi?
Ndio.
Sasa bwana, hebu mpiga kofi hapo.
Mama kakaangu. Kaka. Mama, kaka, kakaangu. Kaka. Kaka mama wangu mimi. Kaka. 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 Kaka.
Naam.
Hivi unakumbuka jana uliponikuta nimekaa pale na ukaja ukanichetua akili?
Yeah, nakumbuka.
Nimetoka zangu pale hivi juu kutembea. Nikasema ngoja nikatize pale kwenye eneo letu. Nisimkuta mzee Asili.
Ilikuwaje baada ya kumkuta?
Nilimkuta, yani bora ningemkuta anapita, ila nimemkuta anatoa ile miti ya mpaka na kusogeza ndani ya eneo letu.
Ilikuwaje baada ya kukuta nafanya hicho kitendo?
Nilipojaribu kumueleza kwamba anachokifanya ni anakosea, alinitamkia maneno makali sana.
Ni maneno gani ambayo alikutamkia mkono?
Nilipojaribu kumuelekeza kaka, alinitamkia maneno makali sana, hata sikutegemea kama angeongea vile, ila hakuishia hapo. Samahani mzee Asili. Shikamoo. Naweza nikauliza kwa nini unaua mpaka wa eneo letu angali unajua kabisa kwamba hili ni shamba letu sisi?
We binti, huo utu uzima umeutoa wapi wa kuzungumza na watu wazima kwa dharau kiasi hicho? Unafuata njia za wazazi wako, si ndio? Ikiwa wao walishindwa, we unawezaje? Kaka yako peke yake hana uwezo wa kuongea na ujasiri kama ulionayo wewe. Unamtafuta mzee Asili.
Hapana mzee wangu, unafahamu kabisa kuwa hili ni eneo letu, alafu ukiwa unazungumza maneno hayo nashindwa kukuelewa kabisa, au kwa vile unatuona sisi bado vijana wadogo.
Sasa naona umevuka mipaka. Nataka nikuonyeshe watu wazima wanatakiwa kuheshimiwa na watu wazima wanatakiwa kuwaadhibu watoto wanapokosea. Maana naona umekuwa, na nitakupitisha njia aliyopita mzazi wako. Toka. Pumbavu mkubwa wewe. Unapata njia za wazazi wako, si ndio? Na ukamwambie na kaka yako, mwambie mzee Asili amesema hivi, pale tuone kama kaburi la mama yetu mzazi ndio limewekwa pale. Hakuna kufika hapa, mwanzo na mwisho. Wapumbavu wakubwa.
Ndugu wangu,
Kwenye maisha sitaki kujua nani ni nani na nani ni nani. Nimefanya nilichopaswa kufanya.
hizo ishu za mpaka zimeanzia mbali toka wazazi wetu bado wapo hai. Ila cha kukwambia mdogo wangu, wewe achana nayo.
Oh, umefanya ulichopaswa kufanya, lakini ilitakiwa umkanye ndio ufanye ulichopaswa kufanya.
Oh. Maamuzi yangu nikiamua nimeamua.
Sawa. Lakini ulichokifanya uliweza kufikiria mwisho wake?
Mimi sijuagi mwisho, najuaga mwanzo. Mwisho ni kwepesi kabisa.
Sawa, mimi nakwenda.
Unaweza ukaenda.
Kwa sababu kama utaendelea parangana naye, mwisho wa siku huenda ukaishia, mwisho wa siku huenda mwisho wako ukawa mbaya. Kwa ukimkuta msalimie, then fanya shughuli ambayo imekupeleka. Sawa mdogo wangu. Ila pia ana mwanae wa kiume ambaye mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo nitamfuata, then nitamueleza kuhusu matatizo ya baba yake, niangalie ni jinsi gani ambavyo ataweza kusaidia. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, ngoja mimi nielekee kijiweni hapo mara moja.
Haya, sawa, kuwa makini usiku baadaye.
Sawa, basi fanya mpango wa kupika basi mimi nikirudi nikute chakula. Okay.
Huyo naye unapenda kula kaa pogo.
Ah, mdogo wangu. Maisha yenyewe ndio haya haya. Basi sawa.
Haya, poa.
Bye.
Haya.
Kijijini kuna ardhi iliyojaa machozi, shamba la urithi, damu ya mababu waliolala gizani. Mzee Asili, macho kama moto wa usiku, alitumia hila, aligeuza.
Nirudishie kofia.